Karibu sana katika update zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani ambazo tumekuwa tukikujuza kila siku na kila wakati pale ambapo tunapata fursa ya kukujuza, lakini kubwa zikiwa tetesi za usajili barani Afrika zikiendelea kupamba moto, baadhi ya timu na baadhi ya wachezaji kuhamia katika vilabu mbalimbali barani Afrika. Sasa kubwa zaidi ni katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo ipo mbioni kuzinasa saini ya wachezaji wawili wa timu ya taifa ya Uganda, ambapo ni kiungo mkabaji Khalid Aucho mwenye umri wa miaka 27 pamoja na mshambuliaji wao wa zamani Manuel Okwi ambaye alikwisha kutajwa mara kwa mara katika kuhamia katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya dirisha la usajili kufunguka au kufunguliwa. Na sasa hivi timu hiyo iko mbioni kuwasajili wachezaji hao ambao wanawatarajia kuwaweka katika klabu wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kuzipokea au kuleta matokeo muhimu ambayo yatawasaidia katika michezo mbalimbali kitaifa pamoja na kimataifa. Huku tetesi zingine zikiendelea kusema kwamba Luis Jose Miquissone anatarajia kuondoka katika klabu wekundu wa Msimbazi Simba kwa dau la shilingi bilioni 2 kwa sasa. Dau limezidi kupanda, huku pia Clatous Chota Chama akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wametajwa kuondoka katika klabu hiyo, lakini wanaowahitaji wamesema wachezaji hao wawili wamekuwa na gharama kubwa zaidi katika klabu wekundu wa Msimbazi Simba tofauti na wachezaji wengine ambao wanapatikana hapo. Lakini pia katika uongozi wa klabu wekundu wa Msimbazi Simba, tukimzungumzia kocha mkuu, tukizungumzia uongozi kwa ujumla, mwekezaji pamoja na baadhi ya watendaji wakuu katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba wamekuwa wako mbioni kabisa katika kuwatafuta wachezaji ambao ni bora zaidi, kama ambavyo wanamtafuta kiungo mkabaji Khalid Aucho mwenye umri wa miaka 27 pamoja na mshambuliaji wao wa zamani Manuel Okwi kwa ajili ya kuja kuleta matokeo mazuri katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ikumbukwe kiungo huyo mkabaji Khalid Aucho mwenye umri wa miaka 27 anacheza katika timu ya taifa ya Uganda na amekuwa ni mchezaji mwenye mwendelezo mzuri katika kusaidia timu hiyo katika kuleta matokeo mazuri na kufanya timu hiyo ifanye vizuri zaidi katika klabu hiyo ya Uganda. Kubwa zaidi, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba imeendelea kuleta na kusakata na kutafuta wachezaji ambao ni bora zaidi katika kuleta matokeo ambayo yanawafaa zaidi, kama ambavyo ukimtazamia Luis Jose Miquissone, Clatous Chota Chama, BM3 Morrison, Meddie Kagere, lakini pia huwezi kumwacha Chris Mugalu na baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakisaidia klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba kuleta matokeo mazuri katika ligi tofauti tofauti na kuwafanya wang'are zaidi. Tuandike maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo tumekuwa tukikujuza kuhusiana na tetesi za usajili barani Afrika. Je, ni kweli wako tayari kumtoa Luis Jose Miquissone na kumpeleka sehemu nyingine? Na sisi ambao tumekuwa tukitazamia na tukiangalia kabisa kama ambavyo tumekuwa tukileta taarifa zetu kutokana na hichi ambacho kinaendelea katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuwatafuta wachezaji bora zaidi, ni wangapi watatoka mara baada ya kumpata huyo ambaye kutoka Uganda pamoja na Emmanuel Okwi ambao umekwisha kuwatazamia. Tuandikie mtazamo wako kuhusiana na taarifa ambazo tumeendelea kukujuza na ambazo tutaendelea kukujuza zaidi. Cha msingi, kama bado hujasubscribe, fanya hivyo kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Lakini kama umekwisha kufanya hivyo, tuseme shukrani sana. Endelea kututazama Extra Online TV kwa kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani.